Madhabahu za uharibifu zinavyowafarakanisha watumishi na Mungu aliye hai kupitia huduma zao. Bwana Yesu asifiwe. Na najua wengi wanajua hilo kwamba watumishi ni wale wanaosimama peke yao hapa, lakini hapana. Leo nataka nikuongeze kitu. Mtumishi ni yoyote, awe anapika vitumbua, awe ni profesa, awe ni mkulima, awe ni mfugaji, ana utumishi ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na utumishi tuliopewa ni nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkiwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Maanake unapouza vitumbua una watu, una cha kuwaambia. Unapokuwa unajenga nyumba kuna watu, kuna cha kuwaambia. Unapokuwa ni profesa una watu, wale watu ndio Mungu anataka useme nao. Unapokuwa dukani, Mungu anataka hao watu wanaokuja dukani kwako useme nao. Kwa hiyo kila mmoja mahali alipo ana utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitambue, sio tu kujua kwa sehemu tu, unatakiwa kujua wewe ni mtumishi, na ndio maana tunasimama kukufundisha ujue wewe ni nani katika kulitumikia kusudi la ufalme wa mbinguni. Chochote unachokifanya kina utumishi. Na Mungu anataka nini? Hao watu ambao unafanya nao kazi uwaeleze juu ya Kristo. Ndio maana sasa hapa tunakusanyika tukifundishwa ufunuo wa Yesu Kristo, na baada ya kuhitimu katika ufunuo wa Yesu Kristo, sasa tunakwenda, anayekwenda dukani, anayekuwa dobi, anayekuwa pilot, anayekuwa mwalimu, anayekuwa katika kile unachokifanya ukahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo baraka zako zinapofuatana na wewe unapofanya utumishi ndani ya kile kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutaangalia utumishi katika huduma zile tano. Lakini tukishaangalia utumishi katika zile huduma tano, tutawaangalia pia waimbaji na waombaji. Hao tutawaangalia siku ya leo. Siku nyingine tutaangalia utumishi katika kila sehemu ambayo tunafanyia kazi au tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 hadi 12.
Wengine kuwa mitume,
Alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu,
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke. Bwana Yesu asifiwe.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Na mwili wa Kristo ujengwe. Kumbe hizi huduma zote nia yake ni kujenga mwili wa Kristo, kuwakamilisha watakatifu. Hebu tupite kuangalia tu kwa kupita, mitume ni wakina nani? Mitume hawa wanajenga msingi wa Kristo, wanafundisho la msingi wa Kristo, na wanamfunua Kristo kwa mataifa na kuwafanya mataifa kwa wanafunzi. Hawa ni mitume, na hao mitume hawatokani na mapokeo, wanatokana na ufunuo wa Yesu. Wanakulia ufunuo wa Yesu. Wanapokulia ufunuo wa Yesu wakihitimu, ndio wanaenda sasa kufanyaje? Kumfunua Kristo kwa mataifa, ili mataifa wamjue Kristo. Lakini tukiangalia manabii, na hata tunapoona Paulo alisema, mimi sio mtume wa wanadamu, sikutumwa na wanadamu, wala hakufundishwa na wanadamu. Maana yake amefundishwa na ufunuo wa Yesu. Tukiangalia pia manabii ni waonaji juu ya mambo yaliyopo yajayo katika ulimwengu wa roho na kuyatabiri. Lakini pia huwezi kuwa nabii bila Mungu kuweka maneno yake kinywani mwako. Hasa nabii hatokani na mapokeo, nabii anatokana na ufunuo wa Yesu, anatengenezwa na ufunuo wa Yesu. Unapotengenezwa na mapokeo, basi ndio unaitwa mtumishi yule wa upande wa pili, unayetumika katika utumishi wa uovu. Kwa hiyo nabii ana majibu ya watu na ni kinywa cha Bwana, kwa sababu ana ufunuo wa Yesu katika vinywa vyao. Lakini uinjilisti ni kutengenezwa kwa ufunuo wa Yesu. Unapewa ujumbe Wa kuwaleta wengi kwa Kristo. Huwaleti watu kwenye dini na madhehebu, unawaleta watu kwa Kristo. Maana yake wewe umefundishwa ufunuo wa Yesu na wewe unawahubiria waje kwa Yesu, wafanye wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawahubiri, hawachanganyi. Maana yake wanahubiri injili isiyogoshiwa. Ukisikia injili isiyogoshiwa, maana yake isiyochanganywa na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishachanganya na uongo tu, wewe hauitwi tena mhubiri wa Mungu, wewe ni mhubiri kwa upande wa adui. Kwa hiyo uchungaji nao ni wakina nani? Wachungaji nao wanatokana na ufunuo wa Yesu, lakini kazi yao ni kuchunga kondoo, ni kulisha kondoo, na pia hupewa neno la upatanisho. Kwa hiyo mchungaji anafuatilia kondoo wake wako wapi, lakini pia hakikishe wamelishwa. Wamelishwa nini? Sio mapokeo, wanalishwa chakula kutoka juu, maana yake maarifa na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mchungaji anapewa neno la ufunuo, maana yake anapatanishwa. Wakati huduma maalum ya ukombozi inapofanyika, kuhani anapatanisha. Pale ndio kunakuwa kuna neno la kupatanishwa wewe na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama mama yetu alivyoshuhudia hapa, kinachotokea sasa inabidi tumpatanishe, maana alimwacha Mungu kwa kutokuamini, akaenda kwenye njia nyingine. Alipofika kule akagundua nimekosea, akarudi. Lakini makuhani tunatakiwa tumpatanishe na mbingu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo mambo yanakuwa sawa sawa, maana yake hapo kunatakiwa upatanisho. Asimame na sadaka ya amani kwamba Mungu, nilikosea nikakuacha, sasa nahitaji tena makuhani wanipatanishe na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiona sadaka ile ya amani, Mungu ni wa huruma, anaturehemu kwamba hukujua na sasa umejua, umerudi kwangu, umepatana na mimi, sasa tunaendelea safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwalimu kazi yake anatengenezwa pia na ufunuo wa Yesu, na yeye anafundisha siri za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu ndo anatengeneza hizi huduma zote. Mwalimu ndo anayefundisha mitume, wanaotengeneza mitume kupitia ufunuo wa Yesu, anatengeneza walimu, anatengeneza wachungaji, wainjilisti, manabii kupitia ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka kutuonyesha leo au anachotaka tujue leo, kuna watumishi wa aina mbili na wote anawataka, ila sasa ili wajue mimi sio wa huku, nitengeneze, lazima aijue kweli. Na hata yule anayesema mimi ni mtumishi wa Mungu ajue kupitia vigezo ambavyo Mungu ameachilia, ili ajue mimi niko sahihi au nafanya upande wa adui bila mimi kujua. Kwa hiyo Mungu anasema huyo anayesema ni wa kwangu, naye asikilize ufunuo. Maana yake anayesema anajua, hajui mpasavyo kujua. Kwa hiyo unayesema mtumishi wa Mungu, hakikisha unafahamu vigezo katika ulimwengu wa roho. Lakini pia anawatafuta wale ambao wanatumikia adui, pia wakikubali kusarenda kwake anawapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watumishi wa aina mbili hapa. Kuna watumishi wanaotumikia adui bila wao kujua, lakini kuna watumishi wanaotumikia adui kabisa wakijua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu akasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Tunapokuwa hatujui tunatumikia nani, basi mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Maana yake nini? Watu wanaohitaji kupokea uzima wa milele ni wengi sana, lakini watumishi walioandaliwa ni wachache sana. Lakini wengi wanasema wanamtumikia Mungu, lakini wanatumika kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbingu zinapata hasara. Ndio maana Mungu anataka sasa tuweke wazi, na ndio maana ukija hapa ni injili ya kweli isiyogoshiwa, unaelezwa ili ukapate kujua. Ukitoka hapa ujue unaenda wapi, ukitoka hapa ujue usahihi wa kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema huduma zote zinalishwa na ufunuo wa Yesu, na ni lazima uhakikishe kwamba una roho wa Mungu, roho wa Mungu anakuongoza na kukumiliki. Lakini pia karama zinalishwa na nguvu ya maombi na kufunga, ili kudhihirisha mamlaka au uweza wa Kristo katika huo ufunuo unaonena. Ndio maana kabla hujawa mtumishi unakaa. Ndio maana Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu kwanza mpaka mtakapofanya nini? Mtakapoingoja ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba. Ndio maana kabla mtu hajawa mtumishi akathibitishwa katika utumishi, anapewa vitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee katika Isaya 11:2 tuone vitendea kazi ambavyo unakwenda navyo kazini.
Ya Bwana itakaa juu yake.
Unapewa roho saba wa Bwana ukiwa unaenda nao kazini, roho saba wa Bwana. Na hawa roho saba wa Bwana hutawapata, roho saba wa Mungu hutawapata ni mpaka utakapojazwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa roho saba wa Mungu. Wa kwanza, Roho wa Bwana anakuwa juu yako, anakuongoza, anakumiliki, anakujengea tabia ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vingine anapewa nini?
Roho ya hekima na ufahamu,
Roho ya hekima. Roho ya hekima kazi yake ni kushughulikia vyanzo vya tatizo, usipambane na tatizo. Ndio maana mtu yoyote aliyemwamini Kristo hatakiwi kupambana na tatizo, anatakiwa kushughulikia chanzo cha tatizo. Unapokuwa katika utumishi wako, unapoona jambo lolote, usipambane mwilini. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo shughulikia chanzo rohoni, acha kushughulikia mwilini. Nyingine, roho ya ufahamu.
roho ya ufahamu,
Hii ni kutenda kazi za ufalme kwa usahihi.
roho ya ushauri na uweza.
Roho, kuna roho ya maarifa pia. Roho ya maarifa ni kupata ufunuo. Unajua watu wanafikiri kubarikiwa kuna kuwaje. Leo uko dukani kwako, unawahudumia watu ambao ni mataifa, unaeleza juu ya ufunuo huu ambao Yesu anasema. Unapoeleza juu ya ufunuo huu, ndipo Mungu anatumia wale watu kuleta baraka kwako. Ndipo na hizo baraka zinakujaje? Maana yake anakupa ufunuo, nini ufanye katika biashara yako ili aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, na kuna roho ya shauri, kuwashauri wenye shida mbalimbali kwa kuwapa majibu yao, ukiwa unashughulikia vyanzo vya tatizo na sio kupambana na tatizo. Lakini pia unapewa roho ya uweza, madhihirisho, kuonyesha nguvu ya Mungu katika ishara, maajabu na miujiza. Lakini pia unapewa roho ya kumcha Mungu, kuwa na hofu ya kutenda dhambi. Hivi vyote utapata wakati unapata ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Na watumishi wengi tulio nao leo hawajabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Kwa hiyo vitendea kazi hivi hanavyo, na anapokwenda kazini anakosa maelekezo ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema watumishi ili wawe sahihi wa kwake wa ufalme wa mbinguni, watumikie utumishi wao vizuri katika huduma alizokupa, lazima wapitie ufunuo wa Yesu. Ndio maana hapa tunawafundisha ufunuo wa Yesu, tunaendelea kuwafundisha mpaka mtakapohitimu. Hasa Mungu atajitwalia kule anakotaka uende kufanya. Ndio maana wengine hapa wanakosa kazi, hawajui kwa nini wanakosa kazi. Kumbe ufunuo Mungu amepanga, nataka nikupeleke mahali, lakini anakusubiri sasa uhitimu akupeleke pale. Umeona taifa linavyotumia wale usalama wa taifa, wako kila mahali, kila mahali, iwe shuleni, iwe hospitali, iwe wapi, wako kila mahali. Na ndivyo Mungu anavyotaka watumishi wake pia wako kila mahali, wawe kila mahali wakihubiri injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata msikae mwangalie tu watumishi wanaosimama mbele yenu. Una utumishi ndani, na utumishi ni kwenda ukahubiri injili kwa mataifa yote. Uende wapi? Hapo uliposimama. Nauza duka, wale wateja wangu ndio niseme nao. Ni bebi, wale wanaoleta nguo ni wafulie na kupasia, nasema nao juu ya Mungu. Niko hotelini, nasema nao juu ya Mungu. Ndipo unapokuwa ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unachowahubiria ni ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kwa kukosa kujua hilo kukatokea watumishi wa aina mbili, watumishi wa Mungu na watumishi kwa upande wa adui. Hebu tuone watumishi wa Mungu wakoje. Nisomee Warumi 8 mstari wa 14. Warumi 8 mstari wa 14.
Tasoma.
Amina.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Maanake wanaoongozwa na ufunuo wa Yesu, hao ndio watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wanaongozwa hao, tunasema wako ndani ya agano. Hao ni watumishi waliotahiriwa, maana yake wana agano na Mungu aliye hai. Hao ni watumishi wanaotembea na mlango mwembamba. Hao ndio wanasema ni watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mlango mwembamba, maana yake fundisho lenye ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini tuangalie wengine ambao sio wa upande huu. Nisomee Warumi 8:9. Warumi 8:9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Asiyekuwa na Roho wa Kristo hana ufunuo wa Yesu, anatembea na mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Mungu anasema huyo si wake. Maana yake amepita mlango tofauti na Mungu aliyopo. Anasema hao ni wezi, hao wamewatangulia, waliomtangulia Yesu ni wezi na wanyang'anyi, hawaingilii mlangoni bali wanaingilia madirishani na kutani, lakini kondoo hawakuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Anapotembea na mapokeo, Mungu anasema hao ni wezi na wanyang'anyi. Maana yake hawaingilii mlangoni, wanapitia madirishani na ukutani, na kondoo hakuwasikia. Sasa Mungu anasema wanaotumia mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu, hata angesema ni mtumishi, anafanya utumishi kwa upande wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapenda tufahamu haya ili tusije tukafanya michanganyo au tukatembea katika michanganyo, ukapoteza muda, mambo yako mengi ukafanya hapo ukifikiri ni ya Mungu, kumbe unatumikia miungu na wala sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu anasema watengenezwe na ufunuo wa Yesu? Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukiwa na mizimu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukiwa hujazaliwa mara ya pili. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukiwa hutembei na ufunuo wake. Basi wewe unakuwa sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi kwa upande wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiangalia mfano Elia na watumishi wa Baali 450, Elia alijua hawafanani. Ndio maana akawaambia weka ng'ombe yenu pale na mimi naweka ya kwangu hapa. Hebu muiteni Mungu wenu afanye ishara. Hawakuweza. Lakini Elia alijitenga, akaomba moto na ukashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aligundua yeye na wale ni tofauti. Hasa leo watu wanasema watumishi hawapendani. Ni watumishi wa ufalme gani hawapendani? Maana amri ya watumishi wa Mungu ni kuwa na upendo. Kwa hiyo ukiona hawapendani, maanake jua hapo tayari pana confusion. Tayari kuna mtumishi wa Mungu na mtumishi ambao sio wa Mungu. Sasa wamekaa katika ulimwengu wa roho, wamekuwa vuguvugu. Ndio maana sasa hawaelewani. Lakini watumishi wa Mungu wanatembea na ufunuo, na wao wanajua amri ya baba yao iliyo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema hawapendani, basi ujue hawapendani kwa sababu wao wenyewe hawajajua ni wakina nani, wamechanganya. Na ukichanganya miungu na Mungu aliye hai, mnakuwa vuguvugu na confusion inaanzia pale. Kwa hiyo mtaishi katika magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma mfano mwingine kwamba watumishi hawafanani, hebu nisomee katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 7 hadi wa 10. Angalia hapa kwenye huu mfano, kwa sababu ndio wengi wanatembea hivyo hata leo. Wengi wanatembea hivyo bila wao kufahamu. Nisomee Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 7 hadi wa 10.
Tasoma.
Amen.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu,
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu,
karibu nyumbani kwangu ujiburudishe,
karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu.
nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
ujaponipa nusu ya nyumba yako,
ujaponipa nusu ya nyumba yako,
sitaingia pamoja nawe,
sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa,
wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana
maana ndivyo alivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema,
kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji,
usile chakula chochote wala kunywa maji wala usirudi kwa njia hiyo.
wala usirudi kwa njia ile uliyojia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine.
Subiri kidogo kwanza hapa. Unajua kinachotokea hapo? Huyo anayesema hapo Biblia imemwandika ni mtu wa Mungu, maanake ni mtumishi wa Mungu, ana maagizo. Tena ametoka hapo nyuma, ukisoma alikuwa na mfalme Yeroboamu, wamepeleka akamkausha mkono yule Yeroboamu. Mwisho yule mfalme akamwambia, basi twende, niombee, mkono wangu umekauka, niombee. Maana alikuwa anataka mkamate. Alipoombea ule mkono ukawa vizuri. Sasa mfalme anamwambia twende ukale kwangu tukafanye karamu. Akasimamia neno aliloambiwa, sitakula wala kunywa, hata ungenipa nusu ya mali yako sitakwenda pamoja nao. Ametii, amesimamia maagizo. Lakini baadaye anakuja tena kuharibu yale maagizo. Anakutana na nabii mwingine ambaye ni mzee. Ndio maana leo usimwangalie mtu kwa experience, usimwangalie mtu kwa sababu amefanya utumishi kwa muda gani. Cha maana ni kuangalia kwamba mnafanana katika ulimwengu wa roho. Anachokiamini ndicho unachokiamini. Ufunuo ulio nao wa Yesu Kristo ndio na yeye amekulia huo. Tofauti na hapo, akikushauri anakufarakanisha na Mungu aliye hai. Akatokea nabii Mzee akamwambia, malaika ameniambia. Hebu soma pale kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 15 hadi 17. Hebu soma hapo.
Tasoma.
Amen.
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula.
Akamwambia huyo mtu wa pili, angalia jinsi adui anakuwekea kile kile Mungu alichokukataza ndio hicho hicho anakisema. Twende, mfalme anamwambia twende tukale, na huku umeambiwa usile. Ameweza jaribu la kwanza. Jaribu la pili, nabii mzee anamwambia twende tukale. Ehe.
Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa.
Naye akamwambia siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, Ehe.
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile ulioijia.
Ehe. Amesimamia msimamo, bado maagizo nisile nisinywe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia sasa katika mstari huo wa mlango wa 13 mstari wa 21 hadi 22.
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda,
Kabla ya hapo, endelea hapo kwamba alipomwambia yule nabii mzee.
akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe,
Ehe. Akamwambia mimi nami ni nabii kama wewe. Wewe si nabii na mimi ni nabii. Tunajuana katika ulimwengu wa kiroho. Kumbuka nabii kijana hajajitambulisha yeye ni nani. Lakini nabii mzee kwa kuwa na yeye ni roho ametambua huyu ni nabii. Sasa akaja mbele yake akasema na mimi ni nabii kama wewe. Ehe.
na malaika akaniambia kwa neno la Bwana
Malaika anasema sasa, malaika amemwambia kwa neno la Bwana kusema
kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako,
mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako,
ale chakula akanywe maji.
ale chakula anywe maji.
Lakini alisema uongo.
Sikiliza hapo Biblia inavyosema, lakini alisema uongo.
Basi
Kumbuka anaona yule nabii mwingine anaona, ni nabii anayeona kwa upande wa adui, naye ni roho. Sasa naye anarudia kitu kile kile kwamba malaika ameniambia twende nikurudishe ukale na kunywa nyumbani kwangu. Nabii kijana akasemaje?
mtu yule akarudi pamoja naye,
Akarudi naye, akaacha maagizo, akarudi naye,
akala chakula akanywa maji nyumbani mwake.
akala chakula na kunywa maji nyumbani wa yule nabii mzee.
Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani,
Sasa wakiwa wameketi mezani wameshamaliza kula,
neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
neno la Bwana likamjia nabii mzee,
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi,
akamlilia nabii kijana aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi. Sasa anamwambia maagizo,
kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana,
kwa kuwa umeiasi kauli ya Bwana wala ukuishika ile amri ya Bwana,
wala kuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji
ukarudi ukala chakula na kunywa maji ulioambiwa usiku.
hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingilia kaburi, halitaliingia kaburi la baba zako.
Ehe. Mauti yake haitaliingia kaburi la baba yake. Angalia yule nabii mzee amegundua kwamba kwa kuwa amekufarakanisha na Mungu wako kupitia huduma yako, sasa ni mauti inaenda kukupata. Kwa nini? Kutii, umefungua tamaa. Maana Mungu alichosema usile usinywe, amekupa mafungo siku hiyo, lakini kupitia tamaa na njaa ukaacha, na tamaa ni dhambi, dhambi ikaleta mauti. Kwa hiyo nabii kijana alipokula, sasa akiondoka, simba alikwenda kumrarua, na kweli hakuingia katika kaburi la baba zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo hatuhitaji mtu kukushauri, unahitaji Roho wa Mungu akushauri ndani. Maana yake uwe na madhabahu ya Mungu aliye hai, utajua kupambanua kwamba huyu ni nabii mzee wa ufalme upi. Maana shida sio nabii mzee, shida ni nabii mzee anayetumikia ufalme upi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakupambanua roho, akatii maagizo na ikawa sehemu ya mauti yake. Kwa nini? Nabii mzee anamchanganya. Ndio maana usipovunjiwa madhabahu, saizi unasema kweli, saizi unasema uongo, saizi unasema kweli, saizi unafanya uovu, saizi unafanya mema kidogo, baadaye unafanya maovu. Wewe ni nabii mzee amedanganya pale juu, lakini hapa chini ametoa kitu sahihi kwamba sasa unakwenda kufa, na kweli alikwenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu hataki michanganyo. Unapokuwa michanganyo namna ile, umekuwa vuguvugu na Mungu anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi hatufanani, na ndio maana Mungu anataka kusema sasa, mtumishi wake anatokana na ufunuo wa Yesu, na anapotokana na ufunuo wa Yesu, maana yake amezaliwa mara ya pili na ametengwa na mizimu ya kwao. Usipotenga na mizimu, basi mizimu inatoa unabii.
Mizimu inakuongoza katika huduma yako, mizimu inakuongoza kwenye kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukifikiri unamtumikia Mungu, haumtumikii Mungu. Lakini pia tumepewa kujua pia tofauti yao. Nisomee katika Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 23.
Mtu aniambiaye Bwana Bwana, Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Toa sauti kidogo. Si unaona kuna watumishi wanasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Bwana Bwana, lakini Yesu mwenyewe anasema si wote waniambiao Bwana Bwana ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yeye anayefanya mapenzi, maanake anaongozwa na Roho ya uzima ndani ya madhabahu ya Mungu aliye hai.
Wengi wataniambia siku ile,
Siku hiyo ya mwisho wengi watasema sasa, pale tutakapojihudhurisha kwenye hukumu, wengi utawasikia wakisema
Bwana Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi
Bwana Bwana, tumefanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, tumefanya miujiza.
mingi.
Yesu akawaambia nini?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtenda maovu.
Si unaona sasa, umefanya kazi duniani ukifikiri unamtumikia Mungu, ukifika kule Yesu anakwambia sikujui, ondokeni kwangu nyinyi mnaotenda maovu. Na Mungu na Yesu akikwambia hivyo, maana yake ni njia ya jehanamu. Ni njia tayari ya nini? Ya jehanamu. Kwa kujua au kutokujua. Unatumika na roho gani ili useme unamtumikia Mungu? Una mizimu ya kwenu haijawahi hujawahi kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umezaliwa mara ya pili, lakini hukuondolewa mizimu, hujawahi kumtumikia Mungu. Wewe mwenyewe unajichelewesha na ile kusanyiko unachelewesha kumwona Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema sasa watu wakae sawa sawa. Kama umekubali ufalme wa mbinguni, hakikisha unatumika kwa vipimo vya ufalme wa mbinguni. Na kama umekubali upande wa pili, basi endelea huko, lakini hatutachanganya. Chagua hivi leo ni ufalme upi unaotaka kuutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao ndio wanaochelewesha watu wa Mungu kumwona Mungu. Wanachelewesha ile kweli ya Mungu kwa kusema Bwana Bwana wakati hawakuitwa wala hawakutumwa. Kwa hiyo Mungu anasema ni lazima kuwajua kwamba watumishi wake wanatengenezwa na ufunuo wa Yesu Kristo. Ndio maana mafunuo ni mengi. Sasa hivi kila mtu anatengeneza, kila watumishi unakuta wana ufunuo mbalimbali, lakini ufunuo wa Yesu ni mmoja, mmoja tu, lakini wanagawanyika katika idara mbalimbali. Lakini ukimkuta yuko kwenye wizara ya elimu, mwanafunzi wa Yesu tunafanana. Ukimkuta mwanafunzi wa Yesu anauza vitumbua, tunafanana. Ukimkuta mwanafunzi wa Yesu ana mibebi, tunafanana. Na lugha tunaongea tunafanana. Bwana Yesu asifiwe. Na ufunuo tulio nao ni mmoja. Lakini katika dini na madhehebu mafunuo ni mengi, kwa sababu hata mizimu ni aina mbalimbali, makabila ni mengi na mizimu ni ya kila namna, na kila mzimu na kabila lake laleta ufunuo wake, na hawafanani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata dini na madhehebu hatufanani, hawafanani hata leo. Ukienda hili wana kanuni zao, ukienda huku wana sheria zao, ukienda huku wana sheria zao, lakini wanafunzi wa Yesu wanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini wanafanana? Wanafanana kwa sababu wanapokea mahali pamoja na wanarithishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanarithishwa. Kwa hiyo hawanapokea wote kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Hawapokei katika mapokeo, hawaendi vyuoni huko kutafuta elimu. Elimu yao ni ufunuo wa Yesu Kristo wanaofundishwa ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa wanakuwa Mungu mmoja, Roho moja, ubatizo mmoja, imani moja, tumaini moja, na nia yao ni moja, kujenga ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hao wanakuwa na zizi moja na wanakuwa katika zizi moja na mchungaji mmoja. Hasa kama sisi tumekuwa zizi moja, mchungaji mmoja, tunaenda wale walioko nje ya zizi kuwaleta ndani ya zizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema wao wanafanana na nia yao ni moja, kujenga ufalme wa mbinguni. Ndio maana ukimkuta mwanafunzi wa Yesu hahangaiki na mikate, maana anajua neno la Bwana linasema mtu hataishi kwa mikate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hangaika na mikate, atataka zaidi ya mikate, maana anajua huo mkate bila uzima amekufa. Kwa hiyo atatafutia zaidi uzima kuliko mikate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yako ili iwe na faida katika ufalme wa mbinguni, lazima ukomboe huduma yako. Na leo watumishi walichofanya kosa ni hilo, hawakutengwa na miungu, lakini wao wakasema tunakwenda kwenye agano jipya, tunakwenda kwa mfalme Kristo, lakini nyuma yao Misri wameacha huduma. Yeye yuko Kanaani, lakini huduma yake iko Misri. Kwa hiyo adui anaishikilia ile huduma Misri kuhakikisha na yeye amemleta Misri, kwa sababu atatumia huduma yako kukufarakanisha na Mungu, na akisha kufarakanisha na Mungu, Mungu anakutapika, na akikutapika umerudi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuendi Kanaani tukaacha huduma nyuma, tunakwenda Kanaani na huduma zetu. Maanake tukikomboa tunatoka Misri tunakwenda Kanaani tukiwa na huduma zetu. Lakini sisi tukisimama hapa, huduma iko Misri, adui anaitumia, na akiitumia na kufadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu kukomboa huduma yako ili sasa upate maagizo ya mfalme Kristo. Kwa hiyo Mungu anasema huduma yoyote usipoikomboa na kuitoa katika miungu waliokuwa wakitumikia baba zetu, basi utafanya kazi na adui bila wewe kujua. Na huduma yako ikikombolewa itamfunua Kristo kwa mataifa na italeta faida katika ufalme wa mbinguni, maana utapokea ufunuo namna ya kutembea na hiyo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo utakuwa chotara na hutaivisha chochote. Huduma yako isipokombolewa utaponya majeraha kwa juu juu. Utawaambia watu amani amani, lakini hawataona hiyo amani. Watakuwa chotara, maana bado wana mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakachofanya, utafanya kazi ya kuponya mwili na kuokoa mwili, lakini sio kukomboa roho, nafsi na miili ya watu, kwa sababu utakosa ufunuo. Kwa hiyo madhabahu za uharibifu au za miungu zimekuwa njia ya kuwakwaza na mwamba wa kuangusha, kwa kuwa ni machukizo mbele za Mungu. Nisomee Mathayo 12 mstari wa 30.
Kinyume changu,
Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu,
na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Sasa Mungu anasema mtu asiye pamoja nami, maana yake huna roho ya uzima, huna madhabahu ya Mungu aliye hai, uko kinyume cha Mungu. Hata ukisema unaabudu, unaabudu kinyume cha Mungu. Hata ukisema unamtumikia Mungu, unamtumikia kinyume na Mungu. Hasa anasema mtu asiye pamoja naye hana roho ya uzima, hana madhabahu yake ndani, basi yuko kinyume cha Mungu, na asiyekusanya naye atatapanya. Usipokusanya na Mungu, maana yake vitatapanya. Hata ungetafuta hela zitatawanyika, hata ungetafuta watu watatawanyika, kwa sababu hukukusanya na Mungu na watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotafuta kutuambia ni kwamba ni hatari kukopi na kupesti. Yaani ni hatari unapotafuta vitu vya kukopi na kupesti ili kufundisha kondoo, kwa sababu huwezi kujua, na kama hujaweza kupambanua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au si wa Mungu, na unakopi tu vitu vyake unapeleka kwa kondoo, basi anasema ni hatari, kwa sababu pale unaleta michanganyo, kwa kuwa kuna mafundisho ya aina mbili: fundisho la mlango mpana na fundisho la mlango mwembamba. Mlango mwembamba ni fundisho lenye ufunuo wa Yesu Kristo. Fundisho la mlango mpana ni fundisho la mapokeo. Haya ni mafundisho mawili tofauti katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unakopi nini na kwa mtumishi yupi na ametengenezwa na ufunuo upi? Basi pale ndio watu wanapoanza kujikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona kwa nini anakopi, anakopi kwa sababu hasikii kiroho, haoni kiroho. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa hana cha kuwapa wale watu, sasa inabidi akatafute television, akatafute WhatsApp, YouTube, adownload vitu kule ndio aje afundishe. Hataki original yake. Kwa nini hana original yake? Kwa sababu hana madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akisema leo ni Jumapili hapa, anakupa cha kuleta hapa kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Analeta chakula cha kondoo wake kwa siku ya leo, hata kama ungekuwa na mafundisho ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungekuwa na mafundisho ya mwaka mzima, hauchambui tu kule kasema leo nifundishe somo gani? Labda nifundishe la mwezi wa 6 uliopita mwaka jana. Hapana. Ukiwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, anakupa chakula cha watoto wake leo na mahitaji ya leo, maana yeye anawajua kondoo wake wana mahitaji gani kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa, basi unachokifanya ni kukopi na kupesti.
Yale mambo sio ya ufalme huu, unakuwa na michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akasema unachotakiwa kufanya sasa ili uwe sahihi ni kuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukiwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, inakuongoza nini cha kufanya, miiko katika huduma yako. Kwa mfano leo tunaona vitu vilivyowekwa wakfu mbele za Bwana, vitu kama meza, viti, nyumba za ibada, vifaa vya muziki, magari ambayo yamewekwa wakfu mbele za Bwana, haturuhusiwi tena kuyafanyia kazi za dunia. Sisi tumetolewa duniani, hatutakiwi tena kufanyia huko. Nyumba ya ibada, labda mtumishi, mimi leo sina hela, una hela, unasema nawakodishia nyumba ya ibada, njoni mfanye vitu vyenu mpaka jioni, mtanipa shilingi kadhaa. Vitu vilivyowekwa wakfu kwa Bwana havitumiki na mataifa tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake vinakuwa najisi, vinanajisika, na vinapokuja mbele za Mungu tena vinakuwa machukizo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua, hebu nenda kwa wale wenzetu upande wa pili, ukaombe ule mkeka. Mwambie nyumbani kwangu leo kuna kipaimara au ninaomba ule mkeka wenu nikakalie watu. Usikie kitu atakachokwambia. Kwa hiyo Mungu anaelekeza. Wana wa Mungu hawana hekima katika mambo yao. Lakini Mungu anasema sasa kwamba vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana vinatumika kwa ajili ya kazi ya Bwana na si vinginevyo. Sio vya kukodisha, sio vya kupeana mataifa, ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na wengi wanatakiwa kujua hivyo. Lakini pia miiko mingine, usiombe watu wa imani nyingine waje wakusaidie wewe mwanafunzi wa Yesu kuchinja vitu vyako, kuchinja kuku, kuchinja ng'ombe, kuchinja kitu gani wewe. Maana yake kuchinja ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuchinja ni ibada, na ndio maana inatakiwa utakase hicho kitu kabla ya kuchinja. Na usipokitakasa, nimechukua mbuzi wangu, kuku wangu leo bandani, nikamchinja. Yule kuku nilipomchinja, damu ikamwagika hapa. Kama hukutakasa, unazindua mizimu ya kwenu ije kunywa ile damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mizimu ya kwenu inafurahi kwamba leo mtoto wetu ametutolea sadaka, tunaenda kunywa ile damu. Sasa unashangaa usiku wake unaanza kuwaza ndoto za mauti na mandoto ya kule kwenu. Kwa sababu gani? Umefanya vitu bila maarifa. Kumbe sasa unapochinja ile kuku lazima umtakase. Bwana Yesu asifiwe. Na sio unatakasiwa au unafanyiwa ibada na asiyeabudu kama unapoabudu. Maana unachokiabudu wewe sio anachokiabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusifanye michanganyo. Maana hivyo ndio shetani anavyotufarakanisha na Mungu wetu aliye hai. Unasema mimi siwezi kula hii, watu hawatakula hii, mpaka watu fulani wachinje. Ile ni ibada. Kwa hiyo unafanya michanganyo. Wewe hapo una roho uzima. Unachotakiwa kutamka ni kutakasa mnyama wako na kumchinja. Uko sahihi sana. Ukiona uwezi, una kuhani mbele yako unayefahamu, basi anakutakasia, unachinja. Tofauti na hapo, unazindua miungu ya kwenu ambayo umeshaiacha Misri, sasa unaiita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usifanye maombi. Kuna mahali tunaona, hata leo tuliona, kuna mahali unakuta pametokea jambo, wanaitwa wazee wa mila, wanafanya maombi, na upande huu wako watumishi wa Mungu wanafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo michanganyo? Yaani wazee wa mila wanafanya huku na watumishi wanafanya huku. Michanganyo hiyo, michanganyo ni hatari. Kwa hiyo lazima ujijue wewe ni nani katika kutumikia kusudi ulilo nalo. Unapochanganya Mungu na Mungu, Mungu anakuacha, maana hamfanani katika ulimwengu wa kiroho. Msifanye michanganyo. Na ndio maana Mungu anatuelekeza, maana anajua tuna michanganyo. Sasa anasema acha michanganyo. Hata wengine wanaapa. Wewe ni watumishi wanaapa. Haki ya Mungu ni fedheha. Si mtoto wangu na hapa na watoto wangu. Sijui na hapa ni usiape, maana utahesabiwa hukumu. Hatuapi. Ndio maana Biblia inasema maneno yenu yawe ndio ndio, hapana hapana. Yakizidi hapo yanatoka kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake simamia kwamba imani yangu hainiruhusu kuapa. Imani yangu nikikwambia sijafanya, sijafanya. Nimefanya, nimefanya. Basi. Na kuna wengine hata huko kwenye mataifa wanaambiwa vitu vimepotea, labda unaambiwa hapa sema sijaona, hapa na asali, wanakuapisha na asali, sema sijala, sijaona, sijagusa, sijui sijafanya nini, na wewe unakubali vile viapo, unaleta michanganyo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Nisomee katika Ufunuo 22:11, 14. Ufunuo 22 mstari wa 14. Heri wazifuao nguo zao,
wawe na amri kuuenenda huo mti wa uzima,
wawe na amri ya kuenenda huo mti wa uzima
na kuingia mjini kwa milango yake.
Na kuingia mjini kwa milango yake. Maana yake nini? Heri wanaoendelea kujitakasa. Maana unaposikia ya maarifa, maana yake hutakosea. Na kwa sababu hutakosea, hutarudisha miungu tena uliyoiacha Misri. Kwa hiyo heri wanaojitakasa na wawe na amri, wawe na uhalali wa kuingia huo mji mtakatifu kwa milango yake, maanake kwa kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada za sanamu ni pale unapomkuta mwanafunzi wa Yesu au mtu anayesema anamwabudu Mungu anafanya michanganyo. Maana ibada ya sanamu ni uwepo wa Mungu ukishirikiana na uwepo wa miungu. Hiyo ndio inaitwa ibada ya sanamu. Kwa hiyo Mungu anasema tusifanye ibada za sanamu. Na sasa kingine Mungu anachotafuta ni kuambia watumishi wa Mungu kwamba wanatembea katika kufadhaishwa maeneo mbalimbali, lakini sasa watambue kwamba wanatakiwa kushughulikia kwa jinsi ya roho na sio kwa jinsi ya mwili. Wanasema watumishi wake wana migogoro katika ardhi. Watumishi wengi wanatumia migogoro, wana migogoro na kesi ziko mahakamani. Lakini kumbuka neno linasema vita vyetu sio katika damu na nyama. Mahakamani imeanza vita katika damu na nyama, na haki yako unayoidai kule haipo. Haki yako iko katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata anasema migogoro katika ardhi kwa sababu wanapambana na tatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Umejenga hapa hema, tayari vita vimeinuka. Vita vimeinuka na wale watu wenye ardhi, vita vimeinuka na waumini wako, vita vimeinuka na watumishi wenzako, lakini hukujua kwamba chanzo sio kesi, chanzo ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anawakumbusha watumishi wake kwamba msifadhaishwe na migogoro ya ardhi, shughulikieni chanzo cha tatizo. Na ardhi imelaaniwa tangu Adamu alipoanguka. Kwa hiyo batilisha hiyo agano la laana, utembee na agano la Mungu aliye hai. Hapo utatembea bila migogoro, lakini tofauti na hapo basi utakuwa shida, kwa sababu kitu chochote utakachokifanyia kazi katika ardhi ambayo haijakombolewa kitakufadhaisha. Kwa hiyo unaweza kushangaa una kusanyiko la watu 70 au 100, baada ya muda umebaki na watu 10. Au umefanya utumishi kwa miaka 10, una watu 10. Tumewaona. Lakini shida ni nini? Shida ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema shughulikieni vyanzo vya tatizo, maana hizo ardhi zina dhuluma, zimemwaga damu, zina laana, zina maagano ya Waamori na Wahiti, na sasa zimelaaniwa hata na watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Yoshua. Kwenye Yoshua nisomee Wafalme wa Kwanza 16:34. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 34. Tuone la kubatilisha hilo agano, basi ardhi inakufadhaisha. Nisomee hapo.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 34.
Ndio.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko.
Akajenga Yeriko.
Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alilaani Yeriko na akasema asitokee mtu tena kurudisha miungu. Baada ya miaka 1000 akatokea mtu anaitwa Hieli. Hieli akaingia Yeriko akaanza tena kurudisha ile miungu. Na alipoanza kujenga msingi tu, maana msingi ni fundisho la awali. Alipoanza kujenga msingi tu akafiwa na mzaliwa wa kwanza. Alipoinua malango yake, maanake akiimarisha ule msingi, akafiwa na mtoto wa mwisho, sawa na neno alilosema mtumishi wa Mungu Yoshua miaka hiyo iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ardhi tunatumia saa nyingine zina laana za namna hiyo. Unapokaa pale unafungua huduma yako, uhakikishe kwamba ardhi itakupiga na kukutapika. Sasa Mungu anasema ardhi ni sababu ya watumishi wangu kufadhaishwa. Wanafadhaishwa katika migogoro mbalimbali, lakini shida ni ardhi. Lakini sasa Unapaswa kushughulikia chanzo, kuikomboa ardhi, ili mahali ambapo Mungu amekupa, mahali ambapo nyayo zako zimepakanyaga, akupe kuwa pako. Maanake umkombolee hiyo ardhi na yeye akumilikishe katika ulimwengu wa roho, aweke mipaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema watumishi wanafadhaishwa na magonjwa, magonjwa ya Kimisri. Watumishi wanafadhaishwa, lakini wanashindwa kufahamu kwamba mwili usipokuwa na madhabahu ya Mungu basi huna uzima. Mwili wako kama haujakombolewa, maana nao ni ardhi, nao unatembea na laana. Kwa hiyo usipokomboa mwili, nao ni ardhi, nao unatembea na laana, hauna madhabahu ya Mungu, basi magonjwa. Ndio pale utashangaa sasa na kufadhaika unaposema kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona, lakini hutapona. Wewe mwenyewe unaumwa na hao unaowaongoza wanaumwa. Kwa hiyo inakuwa sio Yesu Kristo, ni yule Yusto anayejiita Yesu kwenye Biblia, ni yule Bar Yesu, lakini sio Yesu Kristo. Yesu Kristo akisema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, maana yake tunapaswa kupona. Lakini kwa nini unaongelea ahadi ya Mungu kwenye mwili ambao una laana? Unaongelea ahadi ya Mungu kwenye mwili ambao hauna madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo unashangaa adui anakufadhaisha, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, lakini huponi. Unatoa ahadi nyingine kwamba Mungu amesema hatatia magonjwa yote mabaya ya Kimisri tuyajuayo, maana ni Mungu atuponyaye. Lakini unashangaa hakuna kuponya. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo la kufanya ili sasa hayo maradhi mabaya yasipatikane kwako. Kuna ufunuo. Kwa hiyo mtumishi, kama huna madhabahu ya Mungu huwezi kupata ufunuo kwamba utafanyaje ili sasa Mungu asitie maradhi mabaya katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema sasa utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kuna cha kufanya. Kabla ya kuweka huo mkono juu ya wagonjwa, kuna cha kufanya. Kuna ufunuo unatakiwa kwa pale. Na huo ufunuo utaupata wapi wakati ndani mwako una mizimu? Ndani mwako huna madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukiweka mikono, kinachofanya kazi pale ni mizimu wala sio Mungu aliye hai. Maana yake ni roho ya vyura inayotapikwa na joka inafanya kazi pamoja na wewe, lakini sio Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa unapotumikia kusudi upate ufunuo. Ufunuo wa kuishi bila kuugua. Maana ukiugua maana yake kazi ya Mungu inalala na ufalme wa mbinguni unapata hasara. Kwa hiyo kabla ya kusimama katika kusudi lazima upate ufunuo wa kuishi bila kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kama utahubiri Injili juu ya Yesu anayeponya na kesho tukukute na wewe hali yako ni mbaya, unabebwa na ambulance, ni Yesu yupi unayesema? Labda ni Bar Yesu, sio Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema watumishi wangu wanachanganyikiwa, maana wanasema ahadi yangu, lakini zile ahadi hawatembei nazo. Hawajajua shida ni nini. Shida ni madhabahu za mizimu walionayo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema lazima utembee na ahadi, tofauti na hapo inakuwa shida. Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele, ni katika ufunuo. Nini ufanye ili uwe na uzima? Lazima upokee ufunuo. Kwa hiyo tuliishi neno, kwa maana wewe unasema hivi, lile neno sasa hutaliishi. Kwa nini hutaliishi? Kwa sababu ndani mwako huna madhabahu. Kwa hiyo unakuta ni mtumishi wa Mungu, leo unamkuta amekatika ajali, leo amekatika mkono na anamhudumia Yesu. Anasema ninamtumikia Mungu, lakini hana ufunuo huo. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kupata ufunuo. Yaani uwe na majibu yako mwenyewe. Ukiulizwa kwa nini, ili uwe na majibu. Sasa huna majibu, unatembea kwenye giza. Nini kitakupa majibu? Ufunuo wa Mungu ulio ndani mwako kupitia madhabahu za Mungu. Kwa hiyo kutengwa na miungu ni jambo la muhimu kuliko mtu anavyoweza kufikiri. Na huwezi ukasema unamtumikia Mungu kama una miungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amesema pia watu wasifadhaishwe kwa namna hiyo. Na kingine anasema, nisomee katika Zaburi 107 mstari wa 19 hadi 20.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
akawaponya na shida zao.
akawaponya na shida zao. Sasa sikiliza Mungu anapoponya. Usije ukadanganyike na matunda, ukadanganyika na t-shirt zilizochorwa nembo tofauti tofauti. Sikiliza Mungu unapokuwa kwenye shida anakuponyaje. Ehe.
Ulituma neno lake,
Analituma neno, maanake anatuma ufunuo kuwaponya, kuwatoa katika maangamivu yao.
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona jana kama mtumishi anavyosema tumekwenda, baba anasema tezi dume, Baba anasema kansa ya mabega imeshaingia hapo, macho yamekuwa kipofu. Unasubiri nini? Mungu alitume neno. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipofika pale tumetoa neno kwamba utakapopita hapa na hapa ndipo uponyaji wako. Mungu haponyi kutumia matunda, Mungu haponyi kutumia chochote, maana hivyo vyakula labda iwe meza ya Bwana, tofauti na meza ya Bwana usiofunua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye unapokuwa kwenye shida analituma neno, hatumii mizizi, hatumii dawa, yeye anatuma neno. Na unapotii neno na kufanya maagizo ya neno ndipo unapokuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hivyo ndivyo anavyoponya. Tofauti na hapo, hiyo sio ufunuo wake. Lakini pia anasema watumishi wa Mungu wanafadhaishwa katika utumishi wao kupitia uzao wao. Anaanza kuwasaidia watumishi kwamba milango adui anayoingia kufadhaisha ni hiyo uzao wako, na anatumia mzaliwa wa kwanza ndio anakuwa geti la kuingiza uharibifu. Kwa hiyo wewe utashangaa unahubiri hapa, mtoto anachofanya kule ni tofauti na hicho unachoeleza, wala wewe ufunuo hana. Unaandika saa hizi uko ibada ya mafuta bangi kule, sasa hivi uko ibada yeye anafanya vitu vingine kule, saa hizi unafanya ibada amekamatwa, amepelekwa gerezani. Kwa hiyo itabidi sasa saa nyingine niache kuhudumia kondoo nikamwangalia kule gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Mara ni mtoto bado unamuuma baba, itabidi aache sasa, nisaidieni nikaangalie mtoto. Tayari unafadhaishwa. Muda wa kumtafuta Mungu kiroho unakaa mwilini badala kukaa rohoni, lakini adui ametumia uzao wako kukufadhaisha na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Huna madhabahu ya Mungu aliye hai ndani mwako, unashindwa kujua uzao wako unatembeaje katika maagizo. Ndio maana watumishi wengi waangalie wazaliwa wa kwanza, angalia uzao wao, wamefadhaishwa na wamefadhaishwa bila wao kujua. Watoto wanakufadhaisha kwa sababu huna maagizo ya Mungu aliye hai. Wewe utakapopiga mapepo hapa na mapepo yameana kule kwako, mlango upo, wanakwenda kule kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaagiza watumishi wake, hakikisha unakomboa mzaliwa wa kwanza ili usifadhaishwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa mahali fulani tukashangaa, mama mkubwa anaenda kutafuta kitu fulani dukani. Tukamuuliza mama, kwa nini unaenda mwenyewe, huna watoto huku ndani? Akasema sina. Kumbe ana kijana mkubwa mkubwa amekaa pale na hataki, na wala hataki kutumwa kwa chochote, na hataki kufanya chochote, na ni msomi. Mama amefadhaika. Sasa wakati tunamhudumia tukapewa neno kwamba mzaliwa wa kwanza tumseme, ndio anaenda kumchukua kule, akipiga ukunga, akilia kwa uchungu wa ajabu. Kwa nini? Mama amefadhaishwa. Anatusikiliza pale, lakini uzao wake umefadhaishwa. Kuna kijana mkubwa umemsomesha vizuri, hataki chochote, amekaa ndani. Mama mwenyewe ana mguu mmoja amefanyia operation, anatembea kwa shida, hata kusema ngoja mama nikakusaidie, nipe hicho kitu unachotaka kuleta, hakuna, wala hana huruma na wewe. Unafikiri ukiwa mtumishi umesimama hapa unawezekana? Ule uchungu anakuingilia ndio anakufarakanisha na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema kupitia uzao adui amewapata watumishi wengi kupitia uzao wao. Kwa hiyo anaufadhaisha. Kwa hiyo Mungu anasema kanuni, komboa uzao wako kupitia mzaliwa wa kwanza. Lakini pia anasema watumishi wanafadhaishwa kupitia roho za ufukara na umaskini. Na hapa ndipo mahali ambapo watumishi wengi wa adui amewatesea hapa. Sasa usikilize kwa makini namna ambavyo Mungu anataka ufanye ili usifadhaishwe katika baraka. Anasema baraka za Mungu ambazo ni za kwake ni ndani ya agano. Na hizi baraka ni za Ibrahim, Isaka na Israeli. Nje ya agano, agano la Mungu ni hili. Nje ya agano hakuna baraka za Mungu, kuna za mizimu. Lakini ndani ya agano la Kristo kuna baraka za Mungu aliye hai. Kwa hiyo sasa baraka za Mungu ni baada tu ya mtu atakapotengwa na miungu ya kwao, atakapozaliwa mara ya pili, huyo sasa anaweza kutembea na baraka za Mungu. Na ndio maana leo watu wanachanganyikiwa, anasema kanisa limekuwa masikini. Limekuwa masikini kwa sababu wamefarakana na Mungu aliye hai, wamefarakana na ufunuo wa Mungu. Kwa sababu gani? Lazima ujue wewe ni nani na baraka zako ziko wapi na ni za ufalme upi unazozitaka. Mungu amesema wewe ni mhubiri. Maana yake kama ni mhubiri unakula vya kuhubiri, yani unakula vya injili. Vya wa kuhubiri anakula kwenye injili yake. Kwa hiyo ukiacha kwenda kuhubiri hakuna baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vya wa injili anakula vya injili, lazima ufahamu haya. Wewe ambaye nina duka langu au nina biashara yangu au nina chochote, lazima ujue kwamba pale baraka zako zikoje. Maana yake nini? Tumia wale watu kueleza juu ya neno la Mungu, Mungu awatume kuleta baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine anaacha, anakuja anakaa kwenye nyumba za ibada asubuhi mpaka jioni, anazungumza, anamtafuta mama huyu, anasema yule mama yule, anasema mama, kumbe anapishana na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Biblia inasema usipofanya kazi na asile mtu asiyefanya kazi. Maana yake nini? Kama tunakutana hapa, tumekubaliana kwamba tunakutana Alhamisi saa 10, basi tunakutana kwenye lile jambo lililokukutanisha. Baada ya hapo, rudi kazini, kaendelee kufanya kazi ya utumishi wa Mungu kule kwenye duka lako, endelea kuhubiri habari ya ufalme wa mbinguni pale, na baraka zako zitakujilia na kukupata hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako zitakujilia na kukupata pale. Lakini tunapishana sana leo. Mtu mwingine anatakiwa saizi awe kwenye kazi fulani, lakini yuko hapa anapiga kinanda mpaka jioni. Familia yako utailishaje? Utaanza uongo, utaanza mambo ya maarifa ya dunia, utaanza kuiba vyombo vya ibada, utaanza kufanya vitu vya maarifa katika hili, kwa sababu utakula nini wakati unapiga kinanda tangu asubuhi mpaka jioni? Na yeye mtumishi aliye mbele yako hawezi kukulipa, yeye mwenyewe ameajiriwa na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue baraka zako ziko wapi. Kama namtumikia Mungu na huduma yangu, njoo mtumikie pale. Ukitoka rudi kule. Na kama huna cha kufanya, ndio kazi ya kuhani kuhakikisha unaombewa kazi ili kazi ukafanye, na wakati huo utumikie Mungu na mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama hivyo utapiga kinanda asubuhi mpaka jioni, utakosa hata sadaka. Na neno la Mungu linasema usije nyumbani mwa Bwana bila sadaka. Sasa unafarakana na neno. Kumbe unatakiwa kujua, mimi nimekuja hapa, tunakutana ni maombi, naondoka naenda kwenye kazi zangu, kule ninabarikiwa na mtumikia Mungu na mali zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani ndio anatakiwa akae kwenye madhabahu. Kuhani hatakiwi kufanya kazi yoyote zaidi ya madhabahu. Maanake ana kondoo pale, ana kazi za kumtosha, kwa hiyo anaambiwa kaa hapo. Lakini leo kwa kuwa watu hawana madhabahu ya Mungu aliye ndani hai, hawajui wao ni wakina nani. Kuhani naye anachinja, kuhani naye ana mashamba yuko kule, kuhani naye ni mwalimu, kuhani naye ni profesa, kuhani naye. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Na unapochanganya baraka ndani ya agano na baraka nje ya agano, unakuwa vuguvugu na unatembea jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea jangwani. Lazima ujue baraka zako zinatoka wapi, katika ufalme upi, na njia ya kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nitaondoka hapa nikafanya bodaboda mpaka saa 10 ndio nije hapa. Mungu alitaka akupe ufunuo tangu asubuhi. Alikokutafuta kwa kwenye bodaboda, kule kwenye kelele hawezi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija hapa kualisha kondoo huna cha kualisha. Sasa naenda kutafuta somo la wiki iliyopita na kuja naweka hapa, tunasoma, tunarashia mradi siku imefanya nini? Imekwisha. Sasa kuhani anamtumikia Mungu full time, hana part time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopishana, Mungu ataleta baraka hapa na wewe uko kule. Kwa sababu ili baraka ziwepo, kaa kwa ajili ya kondoo. Alafu Mungu anaamrisha hao kondoo wanaleta baraka zako, maana anajua amekuachisha kazi, amekuachisha mambo yote ili utumikie hao kondoo. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuamrisha kondoo wakaleta kile unachokitaka hapa bila upungufu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiangalia kuhani atumikii kondoo, hawezi kuachilia kondoo alete baraka, kwa sababu hata wewe hufanyi kazi kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema upendo wake Mungu na mtumishi wake ni kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee katika kitabu cha Yohana mlango wa 21 mstari wa 15 hadi 17.
Basi walipokwisha kula,
Walipokwisha kula,
Yesu akamwambia Simoni Petro,
Yesu akamwambia Simoni Petro,
Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko mimi?
Akamwambia, Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa wanipenda.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Akamwambia, lisha kondoo wangu. Sasa unachotakiwa kulisha nini? Chakula alichokupa. Hatuendi kwenye mapokeo. Akamwambiaje tena?
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Mara ya pili.
Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo wangu. Na mara ya tatu ukisoma pale amemwambia lisha, lisha kondoo wangu.
Chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo kati ya Mungu na mtumishi wake ni kondoo. Na ndio maana ukifanya vizuri Mungu anakupongeza. Yaani kuna siku anafanya, sio kwamba siku zote ufanye vizuri, lakini kuna ile siku anafurahi kuliko siku zote anafanya. Ndio maana unaweza kukuta hata siku tumehubiri hapa, tukitoka mtoto ameondoka hapa ameenda kuleta soda. Kunywa ni soda. Sio yeye amekupa, ile ni umepongezwa kutoka katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana amemshurutisha kama peleka zawadi hizo, pelekea watumishi wangu vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anatumia wale watu kujua muhitaji wako. Sasa hivi umekaa hapa unamtumikia Mungu, unawaza juu ya 1 2 3, anawatumia kondoo kuleta yale mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mwaminifu katika kondoo wa Mungu, lakini unapowageuka na kuwafanyia vituko na kuwafanyia udhalimu, basi unaachana na Mungu. Upendo wako na mtumishi unaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapokuta watumishi wanaotembea na wakondoo, basi utajua tu sio wa ufalme wetu. Maana upendo wa Mungu ni kondoo na mtumishi. Sasa unapokuta mtumishi tena hachungi, halishi, anaharibu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Lakini pia anasema watumishi wa Mungu wanafadhaishwa na mawakala wa ibilisi ndani ya nyumba za ibada. Kwa hiyo watu wamekaa, lakini ndani ya kusanyiko kuna mawakala na wako vizuri. Tena wengine wanasema sisi ni waimbaji, wengine wanasema sisi tunaleta hichi, sisi tunatumikia, lakini wakala. Na yule mtumishi hawajui kwa nini hana madhabahu ya Mungu aliye hai, hana kitu cha kumwambia kwamba hapo sasa kwenye kusanyiko pameingia wakala, wakala sasa ufanye 1 2 3, wakala aondoke. Sasa kwa kuwa usikii kiroho, huoni kiroho, mawakala wanakufadhaisha hata yamkini kukufisha na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Huna bodyguard katika ulimwengu wa kiroho kukueleza kondoo leo kumeingiliwa na nini, kondoo leo akoje hapa, hapa kuna mawakala waliotoka kuzimu kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Huyu usikii kiroho, huoni kiroho, basi mchungaji anapigwa na kondoo wanatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikosa madhabahu ya Mungu aliye hai ndani mwako, huwezi kumtumikia Mungu. Utakula na adui yako. Na Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatoki mbali, ni yule anayesema kila sababu, tufanye hivi, tufanye hivi, mama hivi, lakini kuna wakala. Utamjuaje sasa? Lazima upewe maelekezo ndani. Huyo ni wakala, huyo ni hivi, huyo fanya hivi. Na sio kwamba hata akituambia ni wakala tutakwambia haya wakala wewe nenda. Hapana, tunakushughulikia katika ulimwengu wa kiroho, na wala utajua kwamba tumekuona ni wakala, lakini tutakushughulikia na utakuwa sawa sawa ukiwa mwanafunzi wa Yesu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wingu linaingia na kila watu, wingu likija linakuja na kila mtu. Ndio maana usishangae wakaja hapa siku watu wako nusu uchi, lakini amesema namtafuta Yesu. Hatuwezi kusema umevaaje hivi, ondoka. Maana yake tutamchukua polepole, tumtengeneze polepole. Akifika hapa atafanana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yuko nje amekuona hakufai, amekimbia kwa Yesu. Usifike hapa naye ukamwambia hapa hatukai wahuni, ondoka. Hapana, lazima apate hekima ya kuchunga kondoo mpaka aache kuvaa anavyovaa, avae sawa sawa na mwanafunzi wa Yesu, aongee sawa na mwanafunzi wa Yesu, atembee sawa na mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya, neno linabadilisha. Ndio maana hata Yesu alipokutana na yule mwanamke Msamaria akamwambia, tangu lini Msamaria na Myahudi tukashirikiana? Tangu lini? Yesu hakusema neno, hakuhangaika, yeye aliachilia ufunuo. Ufunuo ulipokuja, huyu mtu amebeba majibu yetu, huyu mtu amebeba majibu yetu, njoo njoo mumuone, karibu nyumbani kwetu, jamani, kaa na sisi siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ufunuo unamtengeneza mtu, hatupigani na ulimi, tunakubadilisha pole pole, sawa sawa na neno la Mungu. Jinsi linavyoingia ndani ndivyo linavyotakasika. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo linavyokutakasa. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai ndani ya mtu ni muhimu. Hayo tumeangalia, lakini tunaangalia pia waombaji wa siku ya leo. Watu wanaomba, kama ni kuomba, watu wanaomba, lakini Mungu anataka waongeze kitu ili yale maombi yawe na faida, yale maombi yalete faida kwenye ufalme wa mbinguni, lakini pia yalete faida kwako, maana yake yalete majibu kwako. Unapokuwa na huduma ya kusema ni ya maombezi, hakikisha unaomba nani? Unaomba ufalme wa mbinguni. Una madhabahu ya huo ufalme, ili sasa ukupe ufunuo. Hatuombi tu kwa sababu tunaweza kufungua mdomo kwa mazoea, maana yake lazima Mungu akupe Mahitaji ya siku ya leo ni nini katika kusanyiko? Mahitaji ya leo ninayotaka yaombewe ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kile kitu maombi ya tangu Januari mpaka Januari mpaka Januari. Huko ni kuomba kwa mazoea, kukosa ufunuo wa Yesu. Kumbe tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, namna tunayotakiwa kuomba na tunaombaje, ili sasa uombe na Roho ya uzima, Roho ya uzima ilete majibu. Ndio maana anaitwa maombi ya wenye haki yafaa sana wakiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unatakiwa mwongozo, lakini kama huna madhabahu ya Mungu ndani mwako utaomba na mizimu. Ujaona leo watu, mtu akitoka kwenye ibada wanalaani, wanalaani, wanalaani. Wewe unafikiri kwa nini mtumishi analaani? Mungu amesema usilaani. Mungu amesema upendo wake na yeye ni kwa kondoo. Kwa nini wewe unageuka tena unalaani kondoo? Madhabahu gani ulionayo? Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kwa hiyo unakaa unawalaani. Kwa nini unawalaani badala ya kuwatengeneza? Mungu anasema waonye, wakikataa waache. Maana wewe huna hasara kama mtumishi wangu, wala mimi mbingu sina hasara, maana nina watu wengi wanaonitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake utaletewa kondoo na mbuzi. Wale wanaokwenda na wewe maana yake ni watii, wapole na wanyenyekevu, hao wanaitwa kondoo, lakini mbuzi hawakubali kutengenezwa. Kwa hiyo Mungu anasema akiondoka mrejeshe, akiondoka mfuatilie kondoo. Una shida gani? Labda huenda ana shida. Mfuatilie, mrudishe kwa upole, mrejeshe kwa upole. Umeanguka, mpatanishe na mimi tena. Lakini akikataa, kama anakwenda na muache aende, maana mbingu hazina hasara wala mtumishi wa Mungu hana hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake amekataa maonyo, na Mungu anasema mtu mbaya nimwambiapo atakufa. Ukimpa maonyo basi akafa katika ile dhambi yake, damu yake haitadaiwa mikononi mwako. Lakini nimwambiapo mtu mbaya atakufa, usimpe maonyo, atakapokufa nitaidai damu yake katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kukurejesha. Mwanangu, umekutwa na nini? Nini kimekupata? Ili mbwa mwitu asikurarue. Lakini ukiwa mkweli unapona, usipopona ndani basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya wenye haki yanafaa sana, yatakuwa ya haki kwa sababu ndani utakuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Hautaomba kwa mazoea wala kwa kukaririshwa, bali utaomba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukimalizia na waimbaji, unaposikia kuimba Injili, maana yake Injili ni kumfunua Kristo kwa mataifa, kuachilia message watu wamjue Kristo. Usipokomboa hiyo huduma, utakachofanya utafanya ajira kwa ajili ya dunia. Umeona watumishi fulani waliitwa, tena wanapendwa sana, ambapo angeweza kuimba watu wengine wangeweza wakaokoka, lakini anachofika kwa sababu ndani ana madhabahu za mizimu ya kwao, watu wanakaa kama hapo wanajikusanya, tunamuita mtumishi fulani wa Injili. Ehe, sasa ninachohitaji kiasi, mwekee milioni kadhaa kwenye simu kabla ya kuja, mweke kwenye akaunti. Labda siku hiyo alitamka milioni 2, mniwekee milioni 2 kwenye akaunti. Watu wakachanga, wanavyopenda kusikia neno la Mungu kupitia nyimbo zake, wakachanga, wakachagua na hoteli, wakamweka. Yule mwimbaji alikuja kuimba wimbo mmoja tu na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo mmoja milioni 2 na hoteli na usafiri umepangishwa. Kwa nini? Sio ajira kwenye ufalme wa mbinguni, haina faida kwenye ufalme wa mbinguni. Yule anafanya ajira kama ajira nyingine tu, ni msanii, sio mtu wa kuimba Injili, sio mtu wa kuimba nyimbo za kumfunua Kristo katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe utakachoangalia ni faida yako kuliko faida ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo milioni 2 unaimba wimbo mmoja, na watu wamechanga mpaka hoteli mpaka usafiri, wimbo mmoja na umeondoka. Huyo unamfunua Kristo? Hakuna kumfunua Kristo hapo. Kwa hiyo waimbaji wanashindwa kujua kwa sababu ndani mwao hakuna madhabahu ya Mungu. Lakini unapokuwa na madhabahu ya Mungu, ule wimbo hautafanya kwa sababu ya chakula tu, bali utafanya pia kwa sababu ya faida ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kusema waimbaji ni watu muhimu sana katika huduma, na pia waimbaji na waombaji na waimbaji ni watu muhimu, lakini wawe wanatembea na ufunuo wa Yesu, wawe wamekombolewa na kufungiwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Roho wa uzima awaongoze katika kile kitu, watabarikiwa sana kuliko haya mambo ya kufanya maarifa maarifa. Wanaimba lakini hawana neema, wanaimba lakini hawana baraka. Hata zile baraka wanazozipata mizimu inawanyang'anya kwa Gani? Hazina ulinzi. Kwa hiyo Mungu anasema hicho unachokifanya hakikisha kiwe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema huduma zozote zile zinazoshirikisha sanamu hazitokani na yeye. Usikilize vizuri, huduma zozote zile zinazoshirikiana na sanamu hazitokani na yeye, bali ni adui anaofarakanisha na yeye. Kwa hiyo ukishaona sanamu mahali unakosimama, kimbia, maana hiyo ni nembo ya Ibilisi. Na pia anasema maana sanamu ni kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu, kinataka kiabudiwe kama Mungu. Ndio maana leo unaona zile sanamu watu wakienda wanafanya namna hii, maana wakichukua heshima ya Mungu wanazitumikia kama Mungu, na kumbe ni mambao, kumbe hazisemi, hazipumui, hazifundishi, lakini watu wanazitumikia. Sasa Mungu anasema huduma yoyote inayotumia sanamu sio ya ufalme wa mbinguni. Lakini pia madhabahu zote zenye sanamu hazitokani na Mungu. Madhabahu manake mtumishi aliyesimama mbele yako mwenye masanamu, masanamu amevaa vitu masanamu, manguo yake ni masanamu, mazingira anayokaa yote ni masanamu. Huduma hizo, Bwana Yesu asifiwe, hazitokani na Mungu. Lakini imani zozote zinazofundisha kula vitu fulani fulani, lakini sio meza ya Bwana. Meza ya Bwana ndio watu wanakula na kunywa. Kama sio meza ya Bwana, basi ujue sio nembo ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kula hichi utapona, kula kunywa hichi utafanya, kunywa hivi. Na hivyo vitu unavyopewa unywe vina nembo, vinauzwa, vina sanamu za hao watumishi. Anasema hiyo sio nembo ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana tukikuta siku tunamalizia hema pale. Meza ya Bwana tutakula meza ya Bwana. Tofauti na meza ya Bwana huwezi kukuta tunakupa vitu vya kula mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikitokea umeambiwa ufunuo labda mpe maji ai, maana yake maji sitakuuzia, maji sitakutuma ukanunue, nitachota ya bomba nitayabadilisha yatakuwa anointing na nakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapoambiwa tumia chumvi, nachukua ya gari pakti na geuza inakuwa anointing salt, ndio nafanya kile nilichokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na haiwezekani watu wote hapa siku wakawa wanatumia ufunuo wa chumvi, haiwezekani. Watu wote hapa wakawa wanatumia ufunuo wa mafuta, haiwezekani. Maana yake ni ufunuo unaotoka kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Au Mungu siku ametaka kuwabariki watoto wake wote, na yale mafuta hatununui wala hatuuzi, maana yake tutatumia ya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata tukifika kwako tukwambia, bwana, tunajua cha kufanya, maana tunajua ni roho, lakini vitu vya kuuziwa, vitu vyenye nembo za watumishi sio ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio vya ufalme wa mbinguni. Lakini anasema pia imani zozote zisizoruhusu watu kutoa sadaka. Kuna watumishi siku hizi wanakuja wanasema, sisi kule kwetu tumeshapanda mbegu. Wewe kaa hapa, unawekewa kiti na chakula mchana, unasikiliza injili, ukimaliza nenda. Hauruhusiwi kutoa sadaka. Utumishi wa namna hiyo sio utumishi wa Mungu. Chakula cha madhabahu yoyote ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wowote, madhabahu yoyote, hata ingekuwa ya adui, ina sadaka. Kwa hiyo ukiambiwa usitoe sadaka, huo sio utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema imani zozote zinazotokana na kuvaa vitu fulani fulani ili kupata uponyaji hazitokani na yeye. Unapewa vitu vya kuvaa, vaa pete, sijui pete inafanyaje, hii sijui inakufanyaje, ni huduma hii, sijui inafanya nini. Ukivaa vitu vya namna ile sio utumishi wa Mungu. Kuvaa vitu vinavyofanana fanana kama matasbihi na nini, hasio utumishi wa Mungu. Mungu anataka kuwaelekeza watoto wake wasifarakane naye, wasifarakanishwe na Mungu aliye hai kwa hizo nembo. Maanake adui anazijua, akikuona umevaa anajua huyu ni wa kwangu, hata kama ameamini hana maarifa. Kwa hiyo anapitia pale anakufadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema imani zozote zinazotokana na kuvaa vitu fulani fulani ili kupata uponyaji hazitokani na yeye. Kwa hiyo anasema sasa tusipende kukopi na kupesti. Cha maana unatamani kutumikia utumishi wa Mungu, tembea na ufunuo wa Yesu. Jenga madhabahu ya Mfalme Kristo. Maana yake jitenge na miungu. Unapojitenga na miungu utapata, kwa sababu huyo mwenye kondoo ndio atawasiliana na wewe, atakupa hicho anachotaka upeleke wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi sisi hatuna shida. Tukikaa mpaka asubuhi hatujaona message hata kwenye nani, kwenye mkesha. Message haijaji.
Hatuchanganyisha, tutafanyaje sasa? Tutafanyaje? Tunatulia. Unafika pale message hauna, na sasa Mungu anahudumia kusanyiko mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake amezuia kazi zote, amezuia mazoea. Anasema leo sasa mimi nahudumia kusanyiko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ungekuwa hapo umeshapishana, nibaki nipate message gani? Mwenye kondoo ndio anajua cha kufanya na hao kondoo kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana kuwa na Roho Mtakatifu ndani ni muhimu. Kutembea na madhabahu ya Mungu aliye hai ni muhimu. Na sasa Mungu anatuonyesha tofauti ya mtumishi wa Mungu na mtumishi asiye wa Mungu. Na sasa anawataka wote, yule atakaye kubali kutengenezwa atatengenezeka, asiyekubali hana shida kwenye hilo, maana halazimishi. Maana leo tungempata nabii mzee angetakiwa atengenezwe, tungempata pia nabii kijana angetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana alitembea kwenye makosa akafa. Na nabii mzee alikuwa na makosa, ndio maana akamfanya mwenzake naye kumfarakanisha na Mungu. Kwa hiyo wote walikuwa wanahitaji matengenezo. Ndio maana saizi anaachia matengenezo. Uwe unasema mtumishi wa Mungu, uwe unasema nini, hakikisha unapita kwenye ufunuo wa Yesu. Lazima utengenezwe na ufunuo wa Yesu, na hutatengenezwa na mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Maana ufunuo hautakiwi kukata, ufunuo hautakiwi ufilisike, unatakiwa utembee na ufunuo mpaka Yesu anakuja, mpaka watu wasikie parapanda, waweze kunyakuliwa mahali hapa, ndio ufunuo unakata. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo, ukikata baada ya hapo basi unatembea na adui bila wewe kujua, unatembea na mzimu bila wewe kujua. Sasa anasema walio wengi watumishi wake wanatembea na nuru kidogo, ile ya kuzaliwa mara ya pili, lakini mizimu iko ndani mwao. Kwa hiyo mizimu inanyang'anya ile nuru. Mbona sisi kuna mmoja tulikuwa tunafanya naye, tulipokuja hapo wakatualika kwake, tukafanya kongamano. Tulipofundisha juu ya ukombozi alikasirika kweli. Kumbuka wote tumesema ni watumishi. Haya, na yeye anafundisha. Sasa alipofundisha sisi ni zamu yetu, maana sisi tulikuwa hatutaki kuchanganya. Tunasema ngoja na sisi tufundishe cha kwetu. Tulipofundisha akakasirika. Habari ya injili ya ukombozi akakasirika. Kwa nini mfundishe ukombozi? Ukombozi wa nini? Damu ya Yesu inatosha. Kwa ajili gani kweli? Tukasema damu ya Yesu inatosha, uko sahihi, ila pana matengenezo. Ndio maana tumeachiliwa manabii wa matengenezo. Tukwambie damu ya Yesu inatosha, lakini kwa kufanya hivi. Alipokataa, basi sisi tukaendelea na wale waliokubali tukaendelea. Leo ameacha huduma, leo waumini wote wameondoka, anauza genge pale, genge la nyanya. Shida ni nini? Madhabahu zimeumia. Anampenda Mungu lakini madhabahu zinamwambia hakuna, huwezi kufanya kazi na Mungu, huwezi kunifarakanisha mimi niliye ndani mwako, huwezi kutumikia ufalme, huwezi kupiga ufalme ulio ndani mwako. Hasa zile madhabahu zikamtoa pale, akaacha kuamini, maana yake amekata tamaa, amepoteza matumaini. Maana alisema mwaka huu watu wasipoamini naacha kazi, mwaka huu watu wasioamini naachana na Mungu. Na ndicho alichofanya, akaachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hali yake ni mbaya kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana gani? Amekosa maarifa. Anampenda Mungu lakini kila anachokifanya kinakataa. Akikazana kuhubiri anakataa, akikazana kufanya vinakataa, akikazana kusanya hakuna. Sasa basi hii kazi imeniwia ngumu, kwa sababu anataka kufanya kwa hapa. Kumbe kwa Yesu hakuhitaji hapa, panahitaji ufunuo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Huku ukija hakuhitaji elimu yako, wewe ni nani, umesoma mpaka wapi ukamaliza, hakuhitajiki. Hapa panahitajika ufunuo tu, kwamba kwa nini umefeli, kwa nini hawaamini hao watu, kwa nini unawahubiria hawapokei. Kunatakiwa kitu cha kufanya. Sasa ukikosa hicho kitu unaachana na Mungu. Kumbe hata kuuza zile nyanya zinahitaji ufunuo, hata zile nyanya ili zisioze zinahitaji ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe wateja ili sasa zinunuliwe kabla hazijaoza. Ukimkosa Mungu hakuna unachokifanya, hata ile biashara inakuwa mapoezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna jambo la kutisha mtu kuanguka katika mkono wa Mungu ulio hai. Ni jambo la kutisha, huwezi kusimama peke yako. Kila mahali unamhitaji Mungu. Pumzi hii unamhitaji Mungu, biashara yako unamhitaji Mungu, watoto wako unamhitaji Mungu, mifugo yako unamhitaji Mungu. Ukifarakana na Mungu, maana yake unakuwa tanzi na mtego mavuni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema, Bwana asema hivi, asiye na ufunuo wa Kristo huyo si wake. Na ku wapi kujisifu kwao? Ku wapi Kusema wapo hai? Kuu wapi kusema wanamtumikia yeye? Kuu wapi kusema wanakwenda mbinguni? Mungu anauliza, kama una ufunuo wa Yesu, jiulize maswali haya. Kuu wapi kujisifu kwako? Kuu wapi kusema wapo uko hai? Kuu wapi kusema unamtumikia yeye? Kuu wapi kusema wanakwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa safari anayesema namna hii ni mwenye kutembea na ufunuo wa Yesu. Ndio maana nawaambia mmepata neema kubwa na msiichezee neema hii. Maana yake ni wengi hawajaelewa na wengi wanamtumikia Mungu isivyo sawasawa. Na ndio maana na Mungu amejua, anaachilia manabii wa matengenezo ili sasa ahukumu kwa haki, kwamba ulikuwa unafanya kwa kutokujua, lakini nilituma manabii wakakufundisha, lakini bado uliamua sasa kukaa huku au kukaa huku. Ndio maana anasema siku ya mwisho atawabagua kondoo na mbuzi. Waliokubali kuwa watii, wanyenyekevu, wa kutii maagizo yake watakuwa kondoo, maanake wanatembea na ufunuo wa Yesu. Lakini mbuzi atakataa maagizo. Mbuzi anataka akufundishe. Kumbe Mungu anasemaje? Hakuna anayemjua Baba ila Mwana, hakuna anayemjua Mwana ila Baba na yule anayependa kumfunulia. Kwa hiyo sio wote, kumbe kuna neema. Sio wote wamefunuliwa, kuna neema. Kama anasema hakuna anayemjua Baba ila Mwana, na hakuna anayemjua Mwana ila Baba na yule apendaye kumfunulia. Apendaye, maanake sio wote, kuna neema pale. Sasa lazima ujue neema inapokuja, uwe msikivu, uwe mnyenyekevu, uwe mtii wa kusikia, maana neema hiyo imeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio wote wanatembea na neema. Na neema sio kwamba ni kwamba umefanya kwa bidii, umejihangaisha, ni upendeleo tu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe unasema unajua kila kitu, hujui kupasavyo kujua. Tumia hiyo neema kuhakikisha unatengeneza kabla haijawa ukachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anasema anakuja soon. Maran ata. Jesus is coming soon. Yesu anakuja punde. Shika sana ulicho nacho, adui asije akakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa namna hiyo Mungu anasema, Mungu atembei na watu wanaoweza, bali wale wasioweza ili awawezeshe. Mungu atembei na mtu anayeweza, bali asiyeweza ili amwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame sasa tukaombee huduma zetu. Kila mmoja ndani ana huduma. Itoe huduma yako kwenye miungu. Hakikisha unafanya vita, wanyang'anye adui huduma yako, isitumikie adui, bali itumikie ufalme wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukisambaratisha kila hila za adui juu ya huduma zetu, tunavunja na kubomoa hizo madhabahu zinazofuatilia huduma yangu. Ninakata kitovu, ninakata kitovu katika ulimwengu wa roho, ninatenganisha hicho kitovu, ninatenganisha na madhabahu za miungu, ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui alichoshikilia kuhusu huduma yako akapate kuachilia sasa. Tuma mamlaka, tuma mamlaka, tuma mamlaka kusambaratisha adui. Achilia huduma yako, maana haitamtumikia adui. Baba, vunja hizo madhabahu zilizokamata huduma yako, iwe ni ya unabii, iwe ni ya ualimu, iwe ni ya uchungaji, iwe ni ya waombaji, iwe ni ya kwa wanaoimba. Vunja, vunja, vunja hiyo madhabahu inayokamata. Ushinde kumsifu Mungu kupitia huduma yako, ushinde kumwabudu Mungu kupitia huduma yako. Haribu, haribu hiyo madhabahu, haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sambaratisha hiyo madhabahu, sambaratisha hiyo madhabahu inayoleta ufunuo tofauti, ufunuo tofauti na ule wa Mungu, inayoleta injili, injili ambayo sio injili kamili, injili ambayo Paulo alilaani watu wanaohubiri injili tofauti na injili kamili, ni injili ya kulaaniwa. Baba, ikapate kuonekana wakikuchomoa huko, chomoa hiyo madhabahu, vunja, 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 kitoe huko, kitoe huko, Yesu huko, ukaikamate, rejesha, rejesha hiyo huduma, rejesha huduma yako, rejesha huduma yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, rejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toa kila madhabahu, madhabahu za kifamilia, madhabahu za ukoo, madhabahu za kabila, madhabahu za taifa zilizokamata huduma yako. Chomoa, chomoa hiyo madhabahu, fanya vita na adui, fanya vita na adui, achilia huduma yangu, achilia huduma yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Maana yote itakuwa huko wewe kwa upande wa Mungu sasa kapata kutumika sawa sawa na huduma Mungu aliyeweka ndani mwako katika jina la Yesu. Sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejesha huduma yako, rejesha Huduma yako, rejesha huduma yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejesha huduma yako, rejesha huduma yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, maana wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya siri zako za ufalme wa mbinguni, maana umesema siri zilizofunuliwa ni za kwetu sisi na watoto wetu, bali zile ambazo ni zako Bwana ni wewe Mungu unamfunulia yule utakaye. Baba, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu, ni mwaminifu Bwana, kwa utukufu wa jina lako tukisema asante kwa ajili ya neema hii, kwa utukufu wa jina lako, amen.